Annahu kana umma, alikuwa umma. Ma maana umma? Shakhs wahid alladhi yajma'u jami'a khisal alkhair. Mtu mmoja aliyekusanya khisal alkhair zote anazo yeye, huyo aitwa umma. Moja katika maana ya umma katika Qur'ani, si wakati wake, pengine wakati hautoshi kuelezea maana ya umma ndani ya Qur'ani, inakuja kwa maana mbalimbali. Moja katika maana ya umma ni mtu mmoja aitwa umma idha jamaa khisal alkhairi fi, anapokusanya zile khisal alkhair. Na Ibrahim alayhi salam alizikusanya zile khisal alkhair zote zikawa kwake. Kama tulivyosoma katika tafsiri iliyopita kule nyuma, alikuwa na khisal alkhair chungu nzima, ukataja wanazuoni katika salafu salih. Hata Qur'ani pia imeeleza baadhi ya khisal alkhair. Kwa mfano Qur'ani inasema inna Ibrahima la halimun awahun munib. Hizi sifa tatu, halim, awah, munib, pamoja na sifa zingine nyingi ambazo Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea ndani yake. Innahu kana minal muhsinin, inna wadhkur fi kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Zote hizi ni awsaf za Ibrahim alayhi salam, zimekusanyika kwa mtu mmoja akaitwa umma.
Nurun ala nur.